Bugoro oye! Bugoro safi!
Safi.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi na utu.
Tunasonga mbele.
Mheshimiwa Diwani, ndugu wangu Shelembi, viongozi wote mlioko hapa wa kata na matawi, jumuiya zote, wazee maarufu kama tunao, wadau wa maendeleo. Nimefurahi kufika hapa. Nilikuja mara mwisho nikapita hapa tukazungumza na nikawaeleza kwamba nitawasaidia kwenye kuwezeka darasa. Yako mambo ambayo hamwezi kufanya, kwa kweli hayo lazima tuwasaidie. Kwa mfano kama kumalizia haya madarasa mlipofika. Serikali, na mimi nasema kauli yangu muichukue, serikali itamalizia haya madarasa kabisa. Nilifanya kazi kubwa sana mpaka hapa. Mimi nilipoingia madarakani mwaka 2020 nilikuta hii shule ipo. Na mlikuwa mmejenga madarasa mangapi peke yenu?
Manne.
Manne peke yenu. Niliwapongeza sana. Na hata leo naendelea kuwapongeza kwamba mko wachache sana. Unajua watu wenye uwezo wa kufanya kazi 400 tu. Watu wachache. Lakini watu wa Mwambao, watu wa Bugoro, ni watu wanapenda sana maendeleo. Mnajitoa sana kwa ajili ya maendeleo yenu. Kwanza jipigieni makofi. Majengo yaliyoko mengine yalikuwa pale tulisaidiana kwenye kuwezeka kama mtakumbuka. Hii shule lazima iishe. Mheshimiwa Diwani, sasa hii shule iishe. Hii shule iishe ili watoto wetu wapate mahali pa kusoma. Hatuwezi kujenga majengo haya miaka 5 hatujamaliza. Na mimi niliyakuta. Sasa mimi niseme sisi kama serikali tunachukua swala la haya madarasa haya kwenye kuyamalizia ili yakamilike yatumiwe na watoto wetu. Lakini nataka niwaombe, na hili nimelisema kwingine nilikopita. Nilisema Itabagumba walikuwa shule yao imezuiliwa na upepo. Nikaenda pale kuwapelekea fedha za serikali kwa ajili ya kujenga shule nyingine. Kwa kumetokea swala la kwamba wananchi hawataki kuchangia maendeleo. Hawataki. Wametokea wajuaji hiyo pale, wamewagomesha wananchi wengine hawachangii. Wanasema serikali ijenge tu yenyewe. Watoto wenu ndio wanasoma hapa. Hiyo serikali imewaletea shule, lakini hamwezi kuletewa 100%. Na nyinyi lazima muwe na nguvu zenu, si ndio? Msombe mawe, mchimbe msingi, angalau na nyinyi muweke nguvu zenu. Sasa wananchi wamegomeshwa kuchangia maendeleo. Haya mambo yetu unayafahamu. Wakati mwingine siasa, watu wa upinzani wanaingia wanagomesha maendeleo. Sasa mimi niwaambie hivi, swala la kuchangia maendeleo, Mheshimiwa Diwani, halitakoma kwenye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.